Kwa sasa tukaribishe Abu Yusuf katika Zilizobamba kwa wakati huu hapa kwa ajili ya kuzungumza naye masuala mbalimbali yaliyobamba. Staili ni ile ile, mwendo ni ule ule, mdundo ni ule ule, au vipi bwana?
Baadaye kumekucha.
Safi. Kumekucha kajua.
Zilizobamba zikija hapo ujue kumekucha.
Kumekucha
Na tunakuja kuangalia hayo ambayo yamebamba mitandaoni. Ninao mengi hapa Msumi na jopo lako zima, lakini tutaanza moja kwa moja na ukurasa wa Tan Football kwa maana ya shirikisho la soka nchini TFF, ambapo wenyewe wametuonyesha hapa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania wanawake Twiga Stars, ambapo ni nyota kutoka ligi kuu ya Mexico Opa Cleme, Julieta Singano, lakini yupo Enekia Kasonga ambao nao wamewasili jana na wakaungana moja kwa moja na timu kwa maana kuungana kwenye kambi, na mchezo wenyewe ni leo bila shaka hapo saa 10 Guinea ndio tutakutana pale kwa ajili ya kutafuta hiyo AFCON 2026, bila shaka tutaipata.
ndio. Mechi ni leo saa 10 dhidi ya Equatorial Guinea ama Guinea Equator.
Tuna upinzani bana. Leo kuna draw inafanyika huko Doha, Qatar, ama huko unavuka kwenda nje na sio Afrika. Kwa tuko Afrika nje ya Afrika, kwa maana Doha tunaenda kuchezesha draw hii sasa ambayo itakutanisha timu mbalimbali kwenye ligi kuu ile, ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini na ile ligi kwa maana ya shirikisho, kombe la shirikisho. Na kwa upande wa shirikisho ambapo ndio wawakilishi wetu Simba Sports Club wapo, hawa ni miongoni mwa timu ambazo wanaweza kukutana nazo, wana opponents, wanasema possible opponents, ama wale wapinzani ambao wanaangaliwa kwamba huenda wakakutana na Simba kwenye hatua ya robo finali kwenye draw itakayochezeshwa. Ndio hawa hapo ASEC Mimosas, lakini Stellenbosch, lakini wako pia Al Masry kwenye robo finali. Kwa hiyo nani unataka wengine ukutane nayo ukiwa kabisa mshabiki wa Simba, tuandikie kwenye Azam TV Sports pale, na sisi tutakuja kuangalia kati ya hizi timu tatu hapa ambazo tumekutajia.
Kutoka Misri.
Unadhani nani?
Sisi hapa tumetabiri pale mwanzo. Nilikuwa na Dickson Jackson, yeye akasema anawatamani Al Masry acheze na Simba. Lile ni Mukulu akasema anatamani Simba acheze na ASEC kwa sababu hizo walikuwa washazitabiri. Basi mimi nikasema basi akutane na Stellenbosch. Ili basi tusikosekane katika mmoja.
Sawa, Mashujaa wamerejea nyumbani na wanasema kwamba hii ndio Alhamisi yao ya kishujaa ya mapigo na mwendo, wakiwa wanafurahia. Kumbuka jana wameshinda kwa mabao 2-0, na hapa ni miongoni tu mwa furaha ambazo walikuwa nazo katika mchezo wa jana. Kumbuka Mashujaa wanaenda kukutana na Young Africans, kwa watakuwa na kibarua kingine. Unajua unapokutana na timu kubwa, tulikuwa tunazungumza nje ya mic jana na moja kati ya maadmin wa Azam TV Sports anaitwa Amos. Anasema kwamba hizi timu unapokutana na timu kubwa kama Simba au Yanga ama Azam, alafu kabla hiyo mechi una timu nyingine unakutana nayo hapa, basi wewe chagua ushinde hii au kaze hii. Kwa Mashujaa walichagua kushinda kwanza jana kabla hawajakutana na Young Africans, ambapo itakuwa ni mchezo mgumu kweli kweli kwenye dimba la Lake Tanganyika.
Dhidi ya Pamba.
Tukitoka hapo basi tuangalie ambacho tumekuandalia hapa. Jana wakati mchezo unaendelea, Azam TV Max ilimuokoa hapa semaji la CAF kwa maana ya Ahmed Ally akiwa huko Doha Qatar, alikuwa anashuhudia mchezo huu. Hebu angalia mbwembwe zake zilivyokuwa hapo.
Jean Charles Ahoua hajawahi kukosa penati katika maisha yake. Anacheza senseme ile. Tusubiri jingine hapa. Hey. Na mateke ya Van Damme leo yanapigwa. Mtadaka penati zote.
Semaji huyo Ahmed Ally.
Semaji anakuambia anaruka na mateke ya Van Damme. Yameonekana.
Yaani njia pekee ya kumwepuka huyo jamaa ni kumunfollow. Yaani vitu vyake usivione.
Kama anakukera lakini.
Yaani kama unamfuatilia kama hivyo na wala kwamba utaishia unakereka tu hivyo hivyo.
Sawa, ule uzuri huyo Azam TV Max, ukiwa nayo kokote tu unashuhudia soka la bongo ama soka la nyumbani, NBC Premier League unashuhudia ukiwa kokote ukiwa na Azam TV Max kama ambavyo unamuona msemaji hapo. Tukitoka hapo basi tuangalie kingine ambacho tumekuandalia. Haya ni mazoezi ya wananchi Young Africans kujiandaa na mchezo dhidi ya Mashujaa, na hapa tunaangalia kwa ufupi tu Kilichokuwa kinatokea. Bwana harusi yumo pia, utajiuliza aliondoka muda gani?
Wakati hicho kitu kinacho nilikuwa naangalia jana pia katika mshike mshike, Hadija Alifa alienda kufanya hiyo story.
Ndio.
Nyuma akawa Aziz Ki anapasha moto misuli, alafu baadaye usiku akawa Aziz Ki yupo ukumbini.
Uko kwenye ndoa.
Ndio.
Huyo hapo anapita Aziz Ki akasindikizwa na Bakari Nondo Mwamnyeto ambao wote wako mazoezini.
Wote walikuwa mazoezini.
Sasa wakati nimetoka kazini naenda nyumbani naangalia ile sherehe inavyoendelea. Sasa akasema bwana kwa mazoezini leo jioni. Ndugu yangu akaniambia, unajua nyinyi wanaume hamna mambo mengi yani. Wewe unaoga tu eh?
Ndugu yako gani?
Plati.
Yeye tutakuja kuzungumza baadaye kidogo hapa.
Au Plati umwamini?
Na swali lake tutamuuliza tu vizuri, atatujibu vizuri sana. Kwa tulia tu hivyo hivyo. Basi hao ni wananchi kwenye mazoezi wakijiweka sawa na mchezo huo wa dhidi ya Mashujaa ambao utachezwa weekend hii kwa maana ya Jumapili. Lakini tukitoka hapo FKF kuna michezo ambayo itachezwa leo. Moja kati ya timu ambazo nazipenda pia ziko uwanjani, kwa maana kwamba timu ambazo zinafuatana kwa ukaribu, Gor Mahia wako uwanjani, mabingwa watetezi dhidi ya Bidco, lakini Mathare United wao watakuwa nyumbani wakiwaalika Kenya Police kwenye mchezo mwingine huo wa FKF ama ligi kuu ya Kenya. Na package unazoziona hapa jamani ni pesa ya Kenya, sio ya Tanzania. Usije ukaona 2000, 2000, 3000.
Maana hapo umeona hiyo inaitwa Mathare United.
Yes, huu ni ukurasa wetu wa Azam Sports Kenya. Ni ukurasa rasmi kabisa wa Azam TV Kenya huko, na taarifa kama hizo unazipata baadaye hapo. Moja kati ya timu ambazo mimi naziangalia kwa jicho la tatu ni Kenya Police ambao watakuwa na mchezo dhidi ya Mathare United, na wao ndio vinara wa ligi kuu ya FKF, na bila shaka tutaona mchezo mzuri pia baadaye baadaye hapo. Sawa. Tukitoka hapa tuangalie hapa, tutakuja kuizungumza vizuri Msumi. Tunaweza kutafutia hata siku pia. Moja kati ya mjadala ambao msemaji wa klabu ya Singida Black Stars Hussein Masanza ameuamsha akisema kwamba wamefanya biashara nzuri ya kuwauza wachezaji wao wawili kwa maana ya Tanim pamoja na Selemani Mwalimu, na kwa pesa ndefu kwelikweli kwenda Ulaya na Uarabuni. Na anasema biashara nyingine pia zinakuja na baadhi ya wachezaji wao hivi karibuni watawatangaza, na dili nono tayari wamenufaika moja kwa moja, moja ikitoka nchi za Ulaya. Anasema kwamba pengine Singida Black Stars itakuwa ni timu inayovuna pesa nyingi zaidi kupitia mauzo ya wachezaji ambayo yanaweza kuzidi mapato na makusanyo ya viingilio vya timu zote za ligi kuu. Si mnamuelewa Hussein Masanza?
Umeelewa?
Tutakuja kuzungumza vizuri. Mara ameamsha mjadala huu na niliona watu pia baadhi
Na swali hapo inakuja, kwa nini sasa?
Kwa nini muda huu? Kwa nini muda huu? Anasema kwamba hata Simba na Yanga kwa pamoja hawana msuli wa kuwamiliki wachezaji wao, ndo alizungumza hivyo.
Okay.
Baadaye baadaye aliweka posti nyingine pale.
Sawa.
Sawa, tukitoka hapo UEFA Europa League, moja kati zamani tulikuwa tunaita UEFA ndogo. Sema UEFA ndogo hii kwa maana huko mtaani.
UEFA ndogo sasa imeenda kuwa kwenye UEFA Conference.
Yes. Kwa hiyo michuano hii ya UEFA Europa, kama unaweza kusema kombe la shirikisho la Ulaya lile. Sasa miongoni mwa watu ambao wanang'ara kweli kweli huko ni Mbwana Ali Samatta ambaye ndio anaangaliwa kwa kiasi kikubwa akiongoza kikosi cha PAOK leo, na pengine wanatazamiwa waweze kupindua matokeo ugenini kwa sababu walifungwa nyumbani mabao 2-1 na bao moja hilo lilikuwa la Samatta.
Oh.
Na kama ambavyo unaona hivyo ukurasa rasmi huo wa Europa ukimposti Samatta akiuliza je, PAOK wanaweza kupindua meza? Ni swala ambalo tutajiuliza, tutaangalia baadaye itakuwaje. Sawa, tukitoka hapo kile ambacho nilikuwa nataka sasa tukiangalie. Hiki hapa. Young Africans wamemzawadia milioni 50 ya Aziz Ki pamoja na mke wake Hamisa Mobetto ambaye jana waliweza kuhitimisha ile sherehe ya harusi. Kumbuka Jana kulikuwa kuna sherehe kubwa na tulikuwa tunasema kwamba hapa bwana harusi ametoka mazoezini ameingia kwenye sherehe. Zamaradi TV, chaneli ambayo inapatikana kupitia kisimbuzi cha Azam TV peke yake, chaneli namba 413 ndio ilikuwa ikihusika na masuala mazima ya burudani hiyo. Hem, tusikilize hapa kwanza CEO wa Young Africans akitangaza hizo milioni 50, alafu Ally Kamwe akashindilia.
Zawadi.
Madam Mobeta, 50 million shillings. What? From Young Africans. What? May the Almighty God bless you always.
Ally Kamwe, hiyo Weka sawa.
Lazima tuiweke sawa hiyo. Kindengereko kihusike. Klabu ya Young Africans Azizi imetoa shilingi milioni 50 kama zawadi kwa familia hii. Na hiyo hela sio ahadi, imeshaingizwa tayari kwenye akaunti ya Aziz Ki. Kwa hiyo Hamisa, kitu cha kuzingatia ni password. Password ni muhimu sana. Ana milioni 50 kutoka Yanga, sio ya usajili, tumetoa ya harusi. Asante sana.
Milioni 50 hiyo. Sasa swali langu lilikuwa labda Bayona na mimi si tujiulize hivi kwenye saiko zetu unaona kabisa shughuli ikifika hivi kuna milioni ngapi
50 itaingia?
Kama hujatengeneza saiko ya mtindo huo.
Kwanza Mchango wenyewe wa milioni 10 ikifika, tuombe sana Mungu ndugu yangu.
tutulie kwanza.
Ni mimi na wewe lakini au?
Mimi na wewe tulikuwa tunazungumza.
Mimi na wewe.
Ashatoka.
Unajua hiyo milioni 50 tunaweza tukaipataje? Yaani tuoe mimi, wewe, Msumi, Bwana Gifti. Gifti siwezi kujua sana, ila naye tukiunganisha ndoa ikawa sehemu moja, labda mchango inaweza ikapatikana.
Kaka, lazima una watu kaka.
Lazima una watu. Kutengeneze watu jamani.
Na jana yani Hamisa kwenye ndoa yake, ndio umeona hii milioni 50 ya Yanga. Lakini kuna kampuni zingine zilichanga. Yani ukipiga hesabu ya haraka haraka iliingia milioni 100 ambayo watu walitoa ile kumsupport.
Zilichanga pia.
Achia mbali zile hela ambazo zilikuwa zinakusanywa kwenye begi, marafiki wanazikusanya michango ile.
Sasa mimi ujumbe wangu, tusitengeneze connection, tutengeneze network. Ukitaka kujua vizuri tutanitafuta baadaye.
Sasa hiyo network unajua ndo ukaoe kwenye shirika.
Mimi nimemaliza.
Kwenye shirika. Sawa, anaondoka Abu Yusuf hapo na akituachia swali kuhusiana na masuala mazima ya harusi na kadhalika. Tuelekee moja.